Habari mtazamaji wa BizTV, karibu katika chaneli yetu. Ni siku nyingine tuko na dada Sandra Chogo. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya sarafu mtandao. Amefanya shahada yake ya uzamili katika eneo hilo. Leo tuko naye atatuelezea kuhusu cryptocurrency. Tungependa kujua cryptocurrency ni nini, ina maana gani, inafanya kazi vipi? Dada Sandra, karibu.
Asante.
Dada Sandra, kwa kifupi cryptocurrency ni nini?
Kwa kifupi tunaweza tukasema cryptocurrency ni uwakilishi wa kidijitali. Uwakilishi wa thamani wa kidijitali. Sitaki kuita moja kwa moja kama ni pesa, kwa sababu ukiangalia hii cryptocurrency ina sifa ya vitu ambavyo tayari tunavijua. Mfano ina sifa fulani fulani za hela, lakini wakati huo huo ina sifa tena ya vitu vipya ambavyo hatujawahi hata kuviona. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo kusema moja kwa moja kwamba hii ni hela.
Tunaposema tunawiwa vigumu kusema kwamba moja kwa moja hii ni pesa, labda vitu vingine tofauti na pesa, ambapo akili ya watu wengi wanafikiria cryptocurrency ni pesa. Vitu vingine ambavyo vimeongezeka kwenye cryptocurrency ni vipi?
Okay. Tumeishazoea mfano pesa inatengenezwa kutoka benki kuu. Tayari kuna sheria mbalimbali za kuigovern. Sasa tukija kwenye cryptocurrency, tukija mfano Bitcoin. Bitcoin inatengenezwa kwa process inayoitwa mining. Mining ni makompyuta yanakuwa yanatatua mahesabu. Sasa pesa tuliyoizoea haitengenezwi kwa hivyo. Lakini pia pesa tuliyoizoea ina benki kuu ndio wanaoisimamia. Lakini pesa hii ya Bitcoin tunaona hata mwanzilishi wake hajulikani wala hakuna ofisi za Bitcoin. Kwa hiyo mwisho wa siku hamna sheria wala mtu wa kuisimamia. Sasa hizo ndo sifa ambazo zinaiondoa Bitcoin kwenye kuwa pesa. Lakini vile vile hii Bitcoin ina tabia ya kupanda na kushuka thamani. Inaweza ikapanda na kushuka kutokana na matumizi ama kutokana na speculation kwamba mtu anasema hichi kimefanyika kwenye Bitcoin, Bitcoin inapanda hivyo. Sasa pesa ya kawaida haipandi kwa staili hiyo. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya sifa ambazo zinaiondoa Bitcoin kwenye kuwa pesa. Lakini wakati huo huo inapofanya kazi, inafanya kazi kama pesa.
Biashara ya Bitcoin ikoje? Labda ungefafanua hapo, maanake watu wengi wameanza kusikia, wengine wanaona kama ni utapeli hivi. Ungeweza kutufafanulia biashara ipoje, prosesi zake na usalama wake?
Okay, bahati mbaya sana watu wengi tumekutana na hii Bitcoin kwenye kupata pesa. Mara ya kwanza kabisa ilikuwa miaka ya 2016, 17, 18 hapo. Tulianza kukutana na Bitcoin kwenye hizi fursa za kuingizana kama vile D9, kwamba kuna kitu mimi nafanya. Nimesema Bitcoin inatengenezwa kwa process inayoitwa mining. Kwa hiyo mimi ninaweza nikawaambia labda mimi nina mine Bitcoin. Sasa ninaweza nikawaambia sina hela za kununua labda huo mtambo mzima. Kwa hiyo nitawaomba nyie mnichangie hela. Sasa kadiri ya hela uliochanga nakwambia either kila wiki au kila mwezi au kila siku nitakuwa nakupa gawio la fedha kutokana na faida nitakayokuwa ninapata. Sasa ile watu wakaiona kama ni biashara, lakini kwa bahati mbaya sana biashara za aina hiyo nyingi ziliishia kuwa utapeli. Lakini kitu kingine ambacho kinawafanya watu wawe na mawazo ya biashara, ingawaje siwalaumu kwa sababu ndizo taarifa walizokutana nazo mwanzoni kabisa, ni wanaita cryptocurrency trading. Mtu ananunua Bitcoin ama Ethereum ama cryptocurrency nyingine yoyote zikiwa bei ya chini, na zinapopanda thamani anauza. Ile tofauti yeye anaichukulia kwamba ni faida. Mwisho wa siku mimi nasema hizi biashara zote labda hizo za kuingizana na hii nyingine, inawezekana kuna namna fulani watu wanadanganywa. Kwa hiyo mimi ningependa kama ni biashara mtu aende kwenye biashara halali. Biashara halali ni kama zipi? Sasa hivi kuna blockchain. Kwa nini wewe usiwe mtaalamu wa kutengeneza hiyo blockchain? Kwa sababu blockchain ni mfumo. Kwa nini wewe usiwe biashara yako ni kutengeneza hiyo mfumo? Mfano blockchain coder. Blockchain coder ni mtu anayetengeneza hiyo blockchain. Kwa Kwa hiyo pamoja na kwamba wengi wamekutana na hizo biashara za cryptocurrency scams na cryptocurrency trading, mimi ninachopenda kuwaambia kuna biashara zingine ambazo naweza nikasema ni za halali zaidi na zitakuongezea thamani kuliko hizo zingine.
Kuna term mbili hapa, cryptocurrency na Bitcoin. Ufafanuzi ni zote zina maana sawa au zina utofauti upi?
Okay, watu wengi pia wamekuwa wakichanganya kati ya blockchain, Bitcoin na cryptocurrency. Mimi napendaga sana nikielezea kitu nitumie mifano ambayo tumeizoea kabisa. Okay, watu wengi wanatumia internet, watu wengi wanatumia email na vile vile watu wengi wanatumia labda ni Gmail ama ni Hotmail. Kwa hiyo tukiangalia hii blockchain ni mfumo, ni sawasawa na kusema internet, na internet na yenyewe ni mfumo. Tukija kwenye cryptocurrency ni mkusanyiko wa sarafu za kidijitali, ni sawasawa na kusema email, nikiwa na maana ya mkusanyiko wa zile email. Lakini tukija kwenye labda Gmail, ina maana tumeiongelea email mojawapo, ni sawasawa na kusema Bitcoin. Kwa hiyo iko hivi, blockchain ni mfumo ambapo ndani yake kuna hizo cryptocurrency na cryptocurrency mojawapo ndio hiyo Bitcoin.
Kuhusu blockchain, wewe umeandika kitabu chako na unaifahamu hiyo teknolojia vizuri. Watazamaji wangependa kufahamu blockchain na mlolongo wake ukoje?
Blockchain sio kitu kipya sana. Sio kipya sana kwa maana ya kwamba blockchain inatumia teknolojia ambazo zilikuwepo zamani, lakini pia kuna teknolojia zingine mpya zimeongezeka. Kwa hiyo hatuwezi tukasema ni mfumo mpya moja kwa moja, bali mimi naweza nikasema ni maboresho ya mifumo ambayo ilikuwepo. Mfano, taasisi zote zinatumia database kwa ajili ya kuweka taarifa zao. Kwa hiyo blockchain kwa jina lingine inaitwa ni distributed database, lakini ni distributed database yenye sifa za kipekee. Sifa mojawapo inaitwa immutability of data. Immutability of data maana yake ni kwamba ukirekodi taarifa kwenye blockchain huwezi ukaifuta. Kwa hiyo blockchain ni mfumo kama mifumo mingine. Ya, na kuna fursa nyingi sana ukiachana na Bitcoin na cryptocurrency. Kuna fursa nyingi sana kwenye hiyo blockchain.
Turudi kwenye kununua na kuuza. Unasikia mtu amenunua au ameuza hizo sarafu mtandao. Hicho kitu ni kweli kinawezekana au mtu amepata kiasi fulani ni kwamba inatokea? Na je, pesa hizo zinaweza kutoka? Kwa sababu watu wanaamini kwamba unaweza hizo pesa mtandao kwa tabia hiyo unaweza ukazidraw na ukawa na pesa yako mkononi halisi.
Yeah, okay. Tatizo ni kwamba kuna hizi cryptocurrency na cryptocurrency fake pia zipo. Kwa hiyo ni vizuri kwa mtu ambaye anajihusisha na kununua hivi vitu awe makini sana kuweza kujua fake ni zipi na zile ambazo sio fake ni zipi. Nikisema ni fake sasa, ndio ile kwamba unaweza ukaishia kununua hizo cryptocurrency na hela isitoke. Lakini kwa zile ambazo sio fake, mfano Bitcoin, mfano Ethereum, pesa inatoka. Na unalipwa kwa M-Pesa, Tigo Pesa, pesa inatoka. Yeah.
Kwa hiyo uhakika wa kutoka pesa pia upo.
Uhakika wa kutoka pesa ipo, lakini bado ni vizuri ukajua kabisa utapeli uko wapi na nini sio utapeli. Kwa sababu hata hizo wallets ambazo tunahifadhi hizo cryptocurrency ziko wallets fake na ziko exchange fake. Kwa hiyo yani ni vizuri sana kuwe makini, na ndio maana kwenye kitabu changu kwenye moja ya aya nimejaribu kuelezea utapeli huo unavyofanyika, kiasi kwamba kwa mtu ambaye amesoma kitabu changu atakapokutana na ule utapeli ni rahisi kujua, hapana, hapa ninatapeliwa, hapa sitapeliwi. Siwezi nikasema kwamba nimeandika kila kitu kuhusu utapeli, lakini nimejitahidi kuandika kadiri ya jinsi ambavyo nilikuwa nikikutana navyo. Siwezi nikasema kwamba mimi sijawahi kutapeliwa, mimi nimewahi kutapeliwa. Lakini sasa kitendo cha mimi kutapeliwa, nimetumia ile huo ujuzi nilioupata kuwaelimisha na wengine. Sasa haina maana kwa sababu mimi nilitapeliwa basi na wewe utapeliwa, hapana. Ilikuwa ni katika kujifunza, na sasa hivi naelimisha watu ili wasitapeliwe.
Mwanzoni wakati tunaanza mahojiano ulisema kwamba ubaya wa hichi kitu ni hakuna owner Na hakuna regulatory body ambayo inaongoza hii biashara. Unadhani usalama wake upoje?
Ya, ni kweli mwanzilishi wa Bitcoin cryptocurrency mpaka leo hatumjui, na sababu mojawapo ya kwamba hatumjui inasemekana kuwa ni kwamba alijua anakuja kuvuruga mifumo ya fedha, ndio maana akapotea. Hiyo ni sababu mojawapo, lakini wako wanaosema kwamba labda ana mabitcoin mengi, anaogopa asivamiwe na vitu kama hivyo. Sababu zipo nyingi, lakini ukweli ni kwamba mpaka leo huyo mwanzilishi wa Bitcoin hatumjui. Lakini kuna Bitcoin blockchain, lakini kuna vitu kama Ethereum blockchain, kuna blockchain za taasisi, kuna blockchain za serikali. Hizo zote zina usalama tu wa hali ya juu, kwa sababu kwanza wamiliki tunawafahamu, lakini pia mfumo wenyewe wa blockchain ni mojawapo ya mifumo bora, mojawapo ya mifumo ambayo ina usalama zaidi ukilinganisha na mifumo mingine. Hatusemi usalama 100%, lakini mpaka sasa hivi inaonekana ni mfumo ambao una usalama zaidi.
Nchi nyingi wameanza kutumia sarafu mtandao, kwa Tanzania bado, lakini tumesikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameielekeza BOT iangalie namna gani tutaweza kuingia huko. Unadhani kwa mazingira yetu ya sasa tuna uhitaji wa sarafu mtandao?
Labda nikusahishe pia hapo kidogo. Ili sarafu au fedha iweze kutumika kwenye nchi, wanasema lazima iwe legal tender, kwamba Benki Kuu wameipitia, Benki Kuu wametoa sheria, Benki Kuu wamesema sasa hii imetumika kihalali. Mpaka sasa hivi ni nchi ya El Salvador pekee ndio amesema kwao Bitcoin ni legal tender. Hamna nchi nyingine yoyote ambayo Bitcoin ni legal tender. Lakini kwa sababu hichi kitu ni teknolojia, kwa sababu kiko kwenye internet, watu wameendelea kutumia. Yeah. Okay, kuhusiana
Kwa maana hiyo watu wanatumia bila uhalali, ni mtu mmoja mmoja.
wanatumia watu wengi. Unajua sasa ubaya wa hichi kitu kiko kwenye internet. Kwa hiyo mwingine anaweza akawa amejifungia chumbani kwake, anaendelea kufanya transaction. Yeah. Nakutana na watu wengi wanasema, sisi tunafanya, sisi tunafanya, lakini mwisho wa siku kujua ni idadi gani ya pesa inayoingia kwenye hii mifumo ni ngumu, kwa sababu hivi ni vitu vipya kabisa. Kwa hiyo ina maana inabidi tuweke sheria mpya ambazo tutaweza kuzifikia na kuziona hela zinazoingia huko.
Kwa mtazamo wako binafsi, unadhani Tanzania kuna namba ya watu wangapi ambao wako binafsi wanafanya hiyo shughuli?
Ni ngumu kusema, ni ngumu kusema. Okay, mfano kuna sehemu ambazo hizi bitcoin zinahifadhiwa. Mfano vimifuko, mfano vinaitwa electronic wallet, mfano kuna hiyo local bitcoin. Angalau kidogo local bitcoin kila wiki wanatoa ripoti ya miamala ya nchi mbalimbali iliyofanyika. Lakini sasa kuna wallets nyingine wenyewe hawatoi hizo ripoti. Kwa hiyo inakuwa ngumu kujua ni kiasi gani, lakini bado kuna watu wanauziana, mimi nakuuzia wewe Bitcoin. Sasa zile zote haziingii huko. Yeah.
Turudi kwenye mchakato wa Tanzania kuingia kwenye Bitcoin. Unafikiri sasa tunaelekea wapi? Hatuwezi kupoteza thamani ya pesa ambazo zinakuwa printed?
Unajua kwa sababu hii ni teknolojia na sisi Tanzania sio kisiwa kusema kwamba hivi vitu havituhusu. Mimi kwa jinsi nilivyomuelewa Mheshimiwa Rais ni kwamba aliomba Benki Kuu waanze kuvitazama hivi vitu. Na sababu kubwa aliyosema waanze kuvitazama ni kwamba kama nilivyosema, sisi sio kijiji, kama viko kwa wenzetu, na sisi tuanze kuvisoma ili tuweze kujua matatizo mbalimbali na tuone namna gani tutayapunguza kama sio kuyaondoa kabisa hayo matatizo. Kwa hiyo sio kwamba alisema tutumie, lakini alisema Benki Kuu waangalie na kujifunza na kuona tunafanyaje. Mimi najaribu kulinganisha Tanzania na nchi zingine. Nchi zingine wanaendelea kuangalia ni namna gani wataweka sheria mbalimbali za kuwalinda watumiaji. Kwa hiyo nikijaribu kuiangalia nchi yangu Tanzania, sidhani kama itakuwa tofauti na hizi nchi nyingine, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunachoangalia tunajifunza kwa wale waliotangulia. Kwanza kitendo tu cha kwamba Tanzania tuko nyuma kidogo, mimi naona ni advantage kwetu, kwa sababu kama wenzetu wametangulia, basi tutaenda kuangalia, je, wenzetu wanafanya nini? Ni tofauti na kama tungekuwa tuliwahi sana, Alafu hatujui tuna base kwa nani. Kwa hiyo kitendo cha kwamba sasa hivi tumeanza kufuatilia, mimi naona tuko vizuri.
Faida na hasara za biashara hii zipoje? Zipi faida ni nyingi au hasara ni nyingi zaidi?
Mimi ninaweza nikasema kwa sasa hivi hasara zinaweza zikawa nyingi. Kwa sababu gani? Hii teknolojia bado ni mpya kwa kila mtu. Kuna kitu kinaitwa innovation, ubunifu. Bitcoin ni ubunifu wa mtu anayeitwa Satoshi Nakamoto. Kwa hiyo Satoshi Nakamoto amekuja na wazo lake. Alafu sasa bahati mbaya zaidi alivyoliweka hilo wazo lake na likaanza kufanya kazi, ye mwenyewe akapotea. Kwa maana hiyo ni kwamba hata sisi tunaanza kusoma ule ujuzi wa yule Satoshi Nakamoto. Sio kitu kirahisi. Sio kitu kirahisi hata kidogo, kwa sababu ina maana okay, wewe utakuja utasema hapa Satoshi alisema hivi na huyu mwingine alisema hivi. Baadaye ule ujuzi wenu wote mkiunganisha ndio mnaanza kuona hapa kumbe alikuwa na maana hii. Kwa hiyo ni riski kidogo, kwa sababu hata upatikanaji wa huu ujuzi sio mrahisi kiasi hicho. Mfano mimi okay, sijamaliza kusoma, naendelea kusoma, lakini tatizo ninalokutana nalo, hii masters ni gharama sana, milioni 30. Sasa milioni 30 sio hela ndogo. Na bahati mbaya sana ni kwamba hata ukisema unatafuta sponsor, nani atakusponsor usome Bitcoin? Ni ngumu, wakati kila mtu huko nje anafikiria ni utapeli. Kwa hiyo sijamaliza, ila naendelea nayo
Kwa hiyo ina maana ukimaliza tutegemee tuna mtaalamu sasa kamili wa masuala ya Bitcoin.
kwa kiasi fulani, na ni kwa sababu hii innovation, huu ubunifu haujafika mwisho. Mfano tumeanza na Bitcoin miaka kama 12 iliyopita. Kuna mambo yanaongelewa kitu kama alternative coin, zinaongelewa stable coins, zinaongelewa central bank digital currency. Wakati huo huo Facebook anakuja na cryptocurrency yake, China naye ameshatengeneza ya kwake na tayari ameshagawa hizi electronic wallets kwa wananchi wake, na amesema ikifika 2022 anagawa kwa wananchi. Kwa hiyo sawa, unaweza ukawa umemaliza kusoma leo, lakini kwa sababu huu ubunifu bado unaendelea, ukajikuta kwamba oh, kumbe nilichosoma na chenyewe bado kinaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachotokea, tunachotakiwa kufanya, tuwe na lifelong learning, kwamba sio leo ndio nimemaliza na waonyesha tu cheti, naweka cheti chini, naendelea kusema mimi ni mtaalamu. No, lazima tuendelee kujifunza kila kukicha.
Kwa wafanyabiashara wadogo wa Tanzania, tukianza kutumia mfumo wa Bitcoin ambapo naona kwa kiasi kikubwa malipo, manunuzi yote yatakuwa yanafanyika kwa njia ya mtandao. Unadhani wataweza kumudu hicho kitu?
Na mimi nadhani tusubiri mwongozo kutoka kwenye benki yetu. Nadhani muda utakapofika, unajua ubaya bwana wa teknolojia, unajikuta umeshalazimika kuingia huko. Kwa hiyo nadhani tusubiri, kwa sababu sasa hivi ndio yako yanafanyiwa kazi. Nadhani watakuja na utatuzi wa nini cha kufanya.
Dada Sandra, asante. Ungependa kuwaambia nini watazamaji kuhusu kitabu chako na mtu ajifunze kipi zaidi kuhusu blockchain na mambo ya Bitcoin ambao wanakutazama?
Okay, kuhusu kitabu changu, kwanza kwa nini niliamua kuandika kitabu? Niliamua kuandika kitabu kwa sababu watu wengi mfano walikuwa wanapenda kwanza niwasimulie, na watu wengi walijikuta kwamba kila wakijaribu kuingia Google walikuwa wananiambia tunakutana na taarifa nyingi ambazo sasa zinatuchanganya. Kwa hiyo mimi nikasema okay, nimeisha kutana mfano na ajira kwenye teknolojia ya blockchain. Kujaribu kuangalia vijana wengi wanamaliza chuo alafu hawana ajira. Kwa hiyo nikajiambia kama mimi nimeishaona huku kuna ajira, kwa nini nisiwaelimishe mpaka vijana ili mwisho wa siku wapate ajira ambazo hazijawahi kuwepo duniani. Mfano blockchain lawyers, blockchain engineers, blockchain accountants ndio wanaotakiwa kwa sasa duniani. Kwa hiyo kitabu changu niliamua kuandika kwanza Kiswahili, lakini pili niliamua kutumia lugha rahisi kwa sababu ukiisoma blockchain kama blockchain ina lugha naweza nikasema ya ina technicals nyingi sana. Unaweza ukaanza kusoma afu hutaki tena kusikia. Kwa hiyo kwa ajili nawapenda Watanzania nikaamua niandike kitabu lugha rahisi na nimeshapata ushahidi. Kitabu changu hichi nimeshamkabidhi gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Nimeshamkabidhi waziri wa teknolojia Mheshimiwa Dr. Ndugulile, waziri wa uwekezaji na waziri wa viwanda na biashara, na viongozi wengi wameisha kichukua.
Hongera.
Asante. Na kwa mwaka huu nilisajili kampuni inaitwa, business name inaitwa Blocktech, na kwa mwaka huu timu yangu wamejipanga, watakuwepo Sabasaba. Ukifika kwenye lile banda la wanawake tuko pale, na wataweza kuwaonyesha mfano wanasheria ni kwa namna gani hii teknolojia ya blockchain inawahusu. Wataweza kuwaonyesha watu wa afya, madaktari, ni kwa namna gani hii teknolojia inawahusu. Wataweza kuwaonyesha mfano wanawake. Unajua wanawake tuko nyuma sana kwenye teknolojia. Sasa unapoongelea blockchain, unaongelea teknolojia za mapinduzi ya nne ya viwanda. Mapinduzi ya nne ya viwanda ni nini? Mapinduzi ya kwanza ya viwanda, dunia ilianza kutumia injini za mvuke kwenye uzalishaji. Mapinduzi ya pili ya viwanda, dunia ilianza kutumia umeme kwenye uzalishaji. Mapinduzi ya tatu ya viwanda, dunia ilianza kutumia vifaa vya electronics, tukatumia computers, alafu baadaye ikaja internet. Sasa tuko kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda. Hata ukiangalia kitabu changu kwa hapa chini, unaona nimeandika mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, teknolojia zinafanya kazi na binadamu. Teknolojia mfano kama hii blockchain, artificial intelligence, internet of things na nyingine nyingi. Sasa kama teknolojia inafanya kazi za binadamu, maana yake tumefika wakati binadamu aanze kujiuliza kazi zangu zitakuwa ni zipi. Kwa hiyo tunasema knowledge inabadilika, skills zinabadilika na roles zinabadilika. Mimi mpaka sasa hivi ni mhasibu. Kwanza nilikuwa daktari, sasa hivi ni mhasibu na ninaendelea na hiyo masters ya blockchain. Lakini pia tayari ni mwalimu wa wahasibu Afrika, nikiwaelezea jinsi gani hizi teknolojia za mapinduzi ya nne ya viwanda zinabadilisha uhasibu. Misingi ya uhasibu inabaki ya pale pale, lakini namna tunavyofanya uhasibu ndio unabadilika. Kwa hiyo ina maana vijana ambao wako chuoni leo hii, sawa, atasoma uhasibu wa kawaida, lakini pia akiweza kujua haya mapinduzi ya nne ya viwanda yatabadilisha vipi uhasibu, mimi nasema hiyo itakuwa ni fursa kwake. Kwa sababu hizi teknolojia za mapinduzi ya nne ya viwanda tayari zipo, na sio kwamba zinakuja, tayari zipo. Atatoka chuoni, ataenda kutafuta kazi, atazikuta hizo teknolojia mitaani. Mwisho wa siku ataishia kukosa kazi kwa sababu amekosa ujuzi. Yeah. Kwa hiyo kwa sababu hivi vitu vinatokana na ubunifu na haviko kwenye mitaala, nikasema basi hata kitabu changu kitasaidia wengi. Kuna watu wameshaniambia anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, anasema mwalimu anatufundisha na ameniambia na kitabu chako anacho. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na ushahidi kimesaidia wengi, napata feedbacks nyingi, nafurahi.
Asante sana. Mtazamaji wa BizTV alikuwa dada Sandra Chogo, yeye ni mtaalamu wa masuala ya sarafu mtandao, na ametueleza mengi kuhusu cryptocurrency, Bitcoin, uhalali wake, usalama, faida, hasara, lakini kubwa alilosema kwamba imefika mahali mapinduzi ya nne ya viwanda kwamba tutafanya kazi na machines, yani kazi nyingi zitakuwa automated. Kwa hiyo kujiupdate, hatuna budi kuendana na teknolojia inavyokuwa. Baadaye tutakuwa na malawyers ambao watafanya kazi kiteknolojia zaidi, wahasibu watakuwa huko, mainjinia. Ni sisi tu kuendana na teknolojia. Mpaka wakati mwingine, asante.